Mtazamaji wa Simba Burudani TV unayetutazama na kutufuatilia katika mipaka yote ya Tanzania, hususan yewe mwana Simba, mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club, hakikisha umesubscribe channel yetu ya Simba Burudani TV. Hapa tutapata kuzipata habari zote ambazo zinahusu klabu yetu ya Simba Sport Club, hususan usajili na yote ambayo yanaendelea kambini nchini Misri na yote ambayo ni maandalizi kuelekea Simba Day. Bana, ishu kubwa ambayo tunayo leo tunazungumzia swala zima kuhusu Feisal Salum Feitoto. Ikumbukwe maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusu usajili wa Feitoto, wapi anaenda, ni wapi dili limefikia, na ni kipi kinaendelea kwa uongozi. Wengi wakisema Feisal atatambulishwa mwishoni mwa msimu, lakini wengine wakisema Feisal iwapo atatambulishwa Simba Sport Club, Young Africans watatakiwa kupata shilingi bilioni 1 kulingana na makubaliano ya mkataba wao wa awali. Wengine wakifika mbali kabisa na kusema Feisal anarudi Yanga. Wengine wakisema anaenda Kaizer Chiefs, wengine wakisema anaenda Orlando Pirates nchini South Africa. Tetesi zilikuwa nyingi kuhusu kiungo huyu, kiungo hodari sana wa timu yetu ya taifa ya Tanzania na mchezaji wa Azam FC. Lakini kwa habari ambazo tumezipata kufikia hivi sasa ni kwamba dili la Feisal Salum Feitoto kwenda Young Africans limegoma kabisa, ambapo Yanga walikuwa na mikakati mikubwa sana kuhakikisha huyu Feisal Salum anarudi katika viunga hivyo vya Jangwani. Lakini hesabu ambayo Azam FC au waliiweka ilikuwa ni hivi: ili kumpata Feisal Salum kwenda Simba na Yanga walitakiwa kuwa na bilioni 2.1. Hapo unamlipa bilioni 1.3 ya kuvunja mkataba Azam, na shilingi milioni 800 ilikuwa ni kama hela ya signing fee. Ukitoka hapo lazima Feitoto umlipe mshahara wa shilingi milioni 80 kwa mwezi, kwa sababu ni pesa ambayo anaipata Azam FC. Hiyo ni kabla ya makato. Fanya hivi, shilingi milioni 80 mara miezi 12, utagundua kwa mwaka inabidi umlipe Feitoto mshahara wa milioni 960 kwa mwaka mmoja. Tujiulize, hawa Yanga wangeweza kufanya hivyo? Au Simba Sport Club, timu yetu pendwa, ingekubalia? Sio kwamba uwezo Simba Sport Club bwana, je, ingekubaliana na matakwa haya kwamba Feitoto ukimchukua umlipe milioni 80 kulingana na ule mkataba alionao, ambao kwa mwaka mmoja tu Feitoto anatakiwa alipwe milioni 960. Ni jambo ambalo limekuwa gumu, na wengine wakisema inawezekana mkataba huu ulijengwa au Azam wameleta mapendekezo yao kwa kuonyesha nia ya kwamba huyu mchezaji hatumuuzi. Ndio maana unaona vipengele ni vikubwa, vinakuwa kama ni vipengele vya kukomoana, unaweza ukasema hivyo. Lakini tukafika mbele kuhusu hili swala na kujiuliza ni kwamba ni kwa nini kwa wachezaji wazawa wanapohitajika kwenye vilabu vikubwa vinakuwepo vipingamizi vikubwa kama hivi. Feisal kabla hajatoka Yanga tuliona sekeseke lake mpaka Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan akaingilia hili swala, ndo Yanga wakaweza kumwachia. Lakini tofauti na hapo zilikuwepo songo mbingo nyingi sana ambazo zilikuwa chini ya carpet, wengine tulikuwa tuzijui, lakini kupitia Power Breakfast ya Clouds FM Feisal aliweza kufunguka maneno mengi kuhusu anayoyapitia ndani ya Young Africans. Ni vitu ambavyo sisi kama Simba Sport Club tunavisikia tu kwa timu nyingine. Mara nyingi tumeona wachezaji ambao wametoka Simba Sport Club, tumeona Emmanuel Okwi, wakina Kagere, wakina Rally Bwalya, Luis Miquissone, ni wachezaji ambao wanaachana na Simba Sport Club kwa hali ya amani kabisa, na pale timu inapohitaji kurudi waga wanarudi kusalimia wengine. Tunamuona Jean Baleke, tunamuona Tibazon Kiza, wachezaji wengi ambao wamepita Simba Sport Club wamekuwa wakifurahia wanapoondoka Simba, wakiamini kwamba kesho na kesho kutwa tunaweza tukarudi hapa kama nyumbani. Lakini hicho kitu ni kitu ambacho kimeonekana kuwa mwiba na mwiko sana, kama kauli yao wanavyosema kwamba ni daima mbele nyuma mwiko. Ndo hiki ambacho sasa tunakiona Kwa wachezaji ambao wanapitia pale. Tumeona kwa Feisal sasa hivi jambo limegeukia kwa Clement Mzize. Wengi tukiharifiwa na kusikia kwamba kuna vilabu kadha wa kadha vya Afrika ikiwepo Esperance de Tunis wamemuhitaji. Dili lilianza kwa Wydad wakamhitaji, lakini yakawepo mambo mengi mpaka ile dili likafa. Esperance de Tunis wametuma karibia dola milioni 1, zaidi ya bilioni 2 na milioni karibia 600 kumhitaji Clement Mzize, lakini ikaja dili nyingine kutoka Katari na wao wakiweka mzigo mkubwa wa kumhitaji Clement Waridi Mzize, lakini tunayoyasikia chini ya kapeti ni viongozi wa Young Africans kutokubali kumwachia kijana huyu. Na ikumbukwe Clement Mzize, kama mlipitia andiko la semaji Ahmed Ally, aliandika mambo mengi kuhusu Clement Mzize na Young Africans kwa kile ambacho anakipitia, na semaji akawa andiko lake lilikuwa hivi: ni wakati sahihi. Hii ilikuwa ni andiko la semaji Ahmed Ally kwenda kwa, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na Facebook akisema hivi: ni wakati sahihi mimi kuingilia kati sakata la Sheikh Walid kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara ya makusudi. Haiwezekani kijana, kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Faisali tukasema haitojirudia tena. Sasa kwa Walidi hii haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei isiyoendana na uhalisia ni lugha iliyojificha ya kumwambia mtu siuzi bidhaa hii. Hili siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Walidi. Kwako Walidi, wewe endelea kuipigania Tanzania, sisi tutapambana na hao na mwisho wa siku tutakukabidhi ushindi inshallah. Hili lilikuwa ni andiko la msemaji wa Simba, msemaji wetu Ahmed Ally, semaji la Kafu, aliloliandika kuhusu Walidi na yote ambayo yanaendelea ndani ya Young Africans. Akikumbushia ya nyuma kuanzia kwa Mayele tukaja kwa Faisal Salum na sasa hivi issue ipo kwa Walidi Mzize. Hii yote ni pale mchezaji anapotaka kuondoka na uaga vinakuja vipengele vingi. Ni kwa nini nimehusia stori hii? Nimeamua ni kuhusishe stori hii ili turudi katika hali hii ya Faisal Salum. Hii hali inawezekana Azam FC walitoa hii ofa kwa ajili ya kuonyesha kwamba na sisi tunaweza kufanya kama kile mlichokuwa mnafanyaje mnakifanya. Kwa hiyo baada ya Simba Sport Club kuona kuna vitu vingi ambavyo vimeingilia ndani ya mkataba huu na Azam FC wakaja na release yao wakitaka zaidi ya milioni 950 kwa mwaka. Hii ni kwa ajili ya mshahara wa Faisal Salum, zaidi ya bilioni 2 ambayo inahitajika kwa ajili ya usajili. Ni rasmi Simba Sport Club wamejitoa katika dili la kuwania saini ya Faisal Salum Toto. Na kama mlivyotazama mechi ya juzi, kuna mchezaji ambayo wengi hatujamuona kumshuhudia kwa macho au kwenye vyombo vya habari. Tulimuona akicheza mchezo wake katika michezo miwili ambayo Simba Sport Club imecheza kwenye kujipima na kujiweka mwili katika pre-season ambayo imewekwa Ismailia nchini Egypt. Mchezaji huyo wengi hatumjui, tumemwona juzi katika mechi hizo. Kwa hiyo wengi tunapata habari kwamba ndo mlisi wa Faisal Salum, na Simba hili jambo walilijua mapema la kwamba biashara ya Faisal Salum na Simba Sport Club imekuwa na doa. Kwa hiyo wakaenda sokoni haraka sana kutafuta mchezaji yupi ambaye atakuja kulikava malengo ya Mwalimu Fadlu ambayo alikuwa ameyaweka kwa Faisal Salum Toto. Kwa hiyo wewe mwana Simba na mfuatiliaji wa Simba Burudani TV, nikupe taarifa rasmi ni kwamba biashara ya Simba na Faisal Salum Toto imefikia tamati na Faisal wameachana naye rasmi, na sasa hivi tayari mwalimu na benchi la ufundi na kamati ya usajili tayari washapata mbadala wake ambaye yupo kambini na timu ya Simba Sport Club kwenye pre-season ambayo ipo Ismailia nchini Egypt kwa ajili ya maandalizi na Simba Day. Tutaviona vyuma vyote ambavyo vimesajiliwa msimu huu. Ewe mwana familia wa Simba Burudani TV, subscribe chaneli yetu ya Simba Burudani ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinahusu klabu yetu pendwa. Na kama wewe ni mwanachama wa Simba unahitaji interview, unaweza ukatupigia, namba zetu zipo hapo kwenye channel yetu ya YouTube. Tutakuja kwenye tawi lako au tutakuja ofisini kwako, tutakuja kupata mawili matatu kuhusu Simba Sport Club na interview yako tutaipandisha moja kwa moja kwa wanafamilia wa Simba Sport Club waweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kuhusu klabu yetu pendwa. Lakini nikupe taarifa kwa ufupi tu, mambo mazuri yanakuja kuhusu kikosi chetu cha Simba Sport Club kuelekea Simba Day. Wewe jiandae tu kwa kukata tiketi yako mapema kabisa na kuwekeza kidogo kidogo kwa ajili ya jezi kali kutoka JKT ya Diadora kuelekea msimu huu wa 25 26. Sisi hatuna la ziada bali tunasema stay tuned katika chaneli yetu ya Simba Burudani TV ili uwe wa kwanza kuzipata zote ambazo zinatokea, hususan usajili na yale yote ambayo yanatokea kuhusu klabu yetu ya Simba Sport Club, klabu namba 5 kwa viwango barani Afrika. Wanasema kwamba wamebeba kombe mara 4 mfululizo, lakini wapo nambari 15, nambari 12 kumrazi, wapo nambari 12, lakini Simba kwa misimu minne hajagusa ubingwa, lakini yupo nambari 5 kwa vilabu barani Afrika. Keep watching Simba Burudani, endelea kusalia nasi. Bye bye.